Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Hii ambayo tumecheza jana. Kama unadhani jana umeona mechi ngumu, basi tarehe 3 ndio mtaona mechi ngumu zaidi, kwa sababu kwanza mpinzani wetu amepata hasira baada ya sisi kumfunga, lakini pili Simba tumepata hali ya kujiamini baada ya kushinda jana. Sasa tunaelekea kwenye hii mechi kukiwa kuna vitu viwili hapa. Sisi tumejiamini, yani tumepata hali ya kujiamini, confidence level yetu imepanda, lakini mpinzani wetu baada ya kumfunga jana hasira zake na yeye zimeongezeka. Kwa hali ya kujiamini na hasira za mpinzani zinakwenda kukutana. Kikosi kimerejea leo kutoka visiwani Zanzibar. Muda huu vijana wanapumzika tu kidogo. Baada hapo tunaingia kambini wa leo leo kwa ajili ya kuanza maandalizi ya tarehe 3. Sina hakika performance ya kiufundi itakuwaje, maana jana wachezaji wa timu zote mbili walikuwa wako hoi kweli kweli. Sina hakika kiufundi mechi itakuwaje, lakini naweza nikaashumia kwamba itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi bora, ni mechi ya kwenda sisi wana Simba kwenda kupigania uhai wetu katika ligi kuu ya NBC msimu huu.
Nyapara, umerejea nyumbani?
Nimerejea. Najua yule mwamuzi angekuwa ni mwamuzi wa kibongo, ile penati baada ya Chama kukwatuliwa, unajua angefanyaje?
Angefanyaje? Mfano
angeweka mguu hivi, alafu angefanya namna hii.
Mwamuzi.
Mwamuzi wewe kwamba hakuna penati hapa, alafu anageuka anawaita namna hii, anamnyanyua Chama pale, nyanyuka twende.
Level
Akiwa amekaa hapa anatoa macho kweli kweli, kama yuko serious, anatoa macho namna hii, alafu anafanya namna hii
Ile ilikuwa nyepesi sana semaji, angeiona
kwamba hawezi kuona,
Angeiona semaji.
Alafu anageuka
kama anaruhusu gari
anamnyanyua yule mchezaji ambaye yuko chini pale kwamba nyanyuka tuendelee na boli. Yeye anamnyanyua Chama, nyanyuka tuendelee na boli. Mimi nawajua.
Unasemaje?
Nawajua. Kuna mechi moja hapa Kibu almanusura uliwe. Kuna mechi Kibu alichezewa rafu ndani ya 18. Alichezewa na Baka, alichezewa na Mudathiri, alichezewa rafu Kibu Dennis. Haki ya Mungu, yule mwamuzi hakuweka penati hata moja. Haki ya Mungu, alikuwa anafika tu pale anapangusa wa wa wa, anamnyanyua Kibu namna hii mpaka huruma. Sasa Kibu kulalamika hawezi, maskini ya Mungu. Anapiga tu, anapiga chini hivi ananyanyuka. Tumedhulumiwa sana, lakini kazi imeanza kuonekana hivi sasa.
Hii ndio ubaya bwera season 2.
Na mimi niwaambie waamuzi wa Tanzania wanapaswa kuona wivu kwa hiki kinachoendelea. Imagine mechi ya Muungano ambayo kiuhalisia Muungano ni bonanza, watu hawana imani nao, tunakwenda Kenya. Wanapaswa kuona wivu, wasifikiri wanaonewa. Tanzania tuna miaka 60, si ndio? Wamechezesha wao kwa miaka yote 60, watu hawajaridhika. Ndio maana yanafanyika yanayofanyika sasa. Kwa hiyo wasimnyoshie mtu kidole, waboreshe kiwango chao.
Mnawaambia nini sasa Isamuhyo mchezo unaofuata?
Wakaribie Meja Isamuhyo.
Isamuhyo ni njema.
Jana golikipa upande wa kulia anaonekana kwa namba 9.
Alikuja kushambulia.
Alikuwa kama Selemani Mwalimu Gomez wa upande wa pili.
Ni kupagawa.
Ilikuwa ngumu sana.
Wewe, pumzi ya moto inaingia hapo yenye mchanganyiko na ubaya ubwela. Na tucheki na wowote. Asanteni jamani. Wala hazihitaji chochote. Steven Barker ndiye kocha bora tuliyekuwa naye katika ligi ya Tanzania hivi sasa. Amedhihirisha hilo kwa ubora wake, amefanya hivyo tangu amekuja na ameibadilisha Simba na kuifanya kuwa timu tishio na timu bora hivi sasa.
Nyapara, umerejea nyumbani.
Mara chache sana katika fainali timu moja kuchukua zaidi ya tuzo 5. Simba Sports Club ukiacha 5, ukiacha kombe amechukua zaidi ya tuzo 4. Hii inaonyesha ubora wa kikosi chenu.
Ukiona timu inachukua tuzo zote, manake hiyo timu ni bora. Hatujachukua ubingwa kwa kubahatisha, tumechukua ubingwa kutokana na ubora wa timu yetu ambao umetamalaki kila eneo. Tuna golikipa bora na mind you, aliyechukua tuzo ya golikipa bora ni golikipa namba 2 wa Simba Sports Club. Just imagine kama angecheza golikipa namba 1. Mfungaji bora ni mshambuliaji kutoka Simba Sports Club Selemani Mwalimu. Na Selemani Mwalimu, ndugu zangu waandishi wa habari, Selemani Mwalimu amewafunga Yanga mara mbili mfululizo.
Na ipi sasa?
Amewafunga kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC pale Zanzibar na amewafunga jana. Jambo nyingine kuhusiana na ubora wa waamuzi nitaka kusahau. Nyie si mnaonaga Diarra namna ambavyo anakoromea waamuzi wetu? Si mnaonaga namna ambavyo anawakoromea? Jana mmeona amefanya hivyo? Jana mmeona Diarra anamkoromea mwamuzi?
Au pengine anakumbuka adhabu ya juzi.
Eh?
Adhabu pengine.
Baada ya penalti mliona anamfuata mwamuzi kumkoromea? Mnajua kwa nini? Kwa sababu anamwogopa yule mwamuzi. Waamuzi wetu wanakosa kuthubutu, wanakosa kujiamini. Una kadi mfukoni, mchezaji anakuja anakuzonga zonga, kwa nini usimwadhibu? Wanakosa huo uthubutu, wanakaa pale wanaogopa ogopa. Lakini kwa nini jana Diarra hakumsumbua mwamuzi? Kwa nini hakuenda kumkoromea? Kwa nini hakuenda kumfanyia vurugu? Kwa sababu anajua nikimfuata huyu anajiamini na kazi yake, anayejua kazi yake ataninyoa. Sisi watu wetu wanakosa huo thubutu, wanakosa hali ya kujiamini. Sheria inakuruhusu mchezaji akikuzonga zonga, kama sio nahodha unamuonesha kadi. Hawafanyi hivyo, wanalemba lemba tu. Mmeona ile mechi ya Dodoma na Mtibwa na nani, mwamuzi anabugudhiwa, anadhalilishwa, amekaa tu maskini Mungu hivi. Sasa nani atakupa mechi kubwa wa namna hiyo? Huna uthubutu wa kusimamia sheria. Lakini jana mmemwona amefurukuta, alikuwa ametulia tu namna hii, anasubiri kufungwa na Gomez. Kwa hiyo Gomez ndiyo mchezaji ambaye amewafunga mechi mbili Yanga, amewafunga kwenye NBC na kawafunga kwenye Muungano bado tarehe 3.
Inaonekana
Pacome alikuwa anaenda kushambulia, kuna clip ikakuonyesha, kamera ikakuonyesha, ukawa ulikuwa unashusha pressure hivi.
Mechi ilikuwa ngumu, lazima tukiri. Kwa hiyo pressure, homa, lazima zipande. Haikuwa mechi ya kustarehe, ilikuwa ni mechi ngumu.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.